Tumpigie makofi vijana. This gentleman runs a reporting blog and of course has a following.
Tuliondoka nyumbani tukiwa na mtungi wa maji, lakini tukaenda mbali ili kutafuta maji. Mwisho wa siku niliondoka nyumbani, ilikuwa ni mwezi Septemba tarehe 14 mwaka 2022. Narejea nyumbani kwa wazazi wangu kuambia kwamba yule mwanao aliondoka na mtungi wa maji, bila maji anarejea sasa. Najua hawataamini hili, lakini yule mtoto wao ametimiza ile ndoto uliyoomba.
Inakubalika, inakubalika. Pumua baba, inakubalika. Safari ni ndefu, ilikuwa imesheheni nyangumi, papa na wote wale baharini. Take two.
Sikuyaamini macho yangu, maana niliishi katika maisha magumu ambayo wengi hawakutamani kwamba tungefika hapa.
Tunamshukuru Maulana, manake ndivyo hivyo.
Niliwaahidi wazazi wangu kwamba nitarejea nyumbani na mtungi ulio na maji. Sasa narejea kutoka taasisi ya mawasiliano Kenya KIMC nikiwa mwingi wa furaha. Leo nikubalie nijishukuru mwenyewe kwa kutokata tamaa licha ya masimango yote ambayo yalizungumzwa, maana leo hii wazazi wangu wana imani kwamba ipo siku ndoto ya mwanao itatimia. Mimi naitwa Charles Kangwa.
Pigieni makofi jamani, ipo siku, ipo siku ndoto itatimia. Pigieni makofi jamani, ipo siku, ipo siku jamani, ndoto itatimia. Safi kabisa. Tunatoka mbali jamani, safari ni ndefu, imesheheni makorongo pamoja na mambo mengi, changamoto chungu nzima, lakini ndivyo hivyo. Safi sana, asante sana Kangwana. Maulana atakumulika na kurunzi yake.
Hayo ni machozi bila chuki. That is overwhelmed with happiness. Tumpigie makofi tafadhali kijana wetu. Asante sana.
Madam Kaleti anaweza guzwa, kazi ikatoka hapo mara moja. Unajua machozi ya furaha naye ndio hayo sasa.
Now, this gentleman began doing social media news reporting while he was in primary and secondary. And he was told that we have a school called KIMC. And here he is. He came over, saw and conquered. Asante sana.